Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ni wakati tena nimekuja mbele zako kuwapa neno la ushuhuda la Bwana. Mungu anatupenda sana sisi wanadamu, ila wanadamu wameamua kumfuata shetani, anakasirika kwa hilo. Yesu anasema saa hizi ni nyakati za mwisho, muda wote anakuja kulibeba kanisa lake, muda wote anakuja kulinyakua kanisa lake, muda wote anakuja kulinyakua kanisa lake. Lakini kanisa lake akiliangalia, wengi wengi wataachwa, wengi watabaki, wengi wengi watalia na kusaga meno. Lakini kwa nini ulie na kusaga meno wakati vile vitu ambavyo vitasababisha wewe uachwe una uwezo wa kuviacha? Ninatamka hasa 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 wale ambao wamekwisha okoka, walikuwa majambazi, wezi, makahaba, mafisadi, kila dhambi zile ambazo mwanadamu anaona ndio dhambi kubwa, wale wanaobagua dhambi wameacha, walifuatwa kule, wakahubiriwa, wakaona kweli hizi ni dhambi, wakakubali, wakamfuata Yesu. Lakini wakiwa ndani ya ufalme wa Mungu, mhubiri wake au mchungaji wake hamwelezi tena vitu vingine ambavyo anatakiwa aache, kwa sababu unapookoka kuna dhambi ambayo ndio inakusuta ndani ya moyo wako, unasema kweli nimetenda Mungu dhambi, nilikuwa kahaba, ngoja niache. Unaacha. Lakini ndani ya ukahaba huo kuna vitu vingine unakuwa umevitenda. Yamkini unaenda kwa mganga kienyeji, hiyo tabia bado unaendelea ukiwa kanisani. Yamkini ulikuwa mwizi, mgombanaji, hutaki kusamehe. Yamkini ulikuwa na mapambo ya ukahaba, lakini kwa sababu mtumishi wako, mchungaji wako hajakueleza, unaendelea kuyatumia. Ninawaambia ukweli, hakika ya Mungu, wewe ambaye uko kanisani na hata kama hauko kanisani, uko nje, ukisikia neno hilo ubadilike. Mapambo yote, yeyote afanyie mapambo hayo ni lazima aende motoni, hata kama ni mke wa mchungaji, hata kama ni mchungaji mwenyewe, hata kama ni mtoto wa mchungaji, hata kama ni mwinjilisti, mwimbaji, mhubiri, mwana maombi. Ninakueleza wazi, kama unasuka ni motoni, imekatazwa Petro wa kwanza 3:3. Kama unavaa hereni, ukitaka kusoma Isaya 3 kule utapata imekataza. Kama wewe unachonga kiduku, Walawi 19 imekataza. Matatu, yani tatuu au rangi au michoro, vyote vimekatazwa. Maana yake nini? Wanja, lipstiki, makeup, kujichora kwenye mwili, kote kumekatazwa. Kuweka kope za bandia, kuvaa hereni, kuvaa mikufu, kuvaa rozari, kuvaa shanga. Na sasa hivi mpaka wanaume wanavalishwa shanga zile za viunoni, wanavalishwa kupitia kwenye mikono yao pasipo kujua. Zile ni shanga. Huna tofauti na mwanamke anavaa shanga mkononi, wewe unaivaa kacha kwenye mikono yako. Huna tofauti na yule mwanamke anavaa shanga za kiunoni. Haya, bado kunyoa viduku, kunyoa, kuchonga, yote hayo unatakiwa uache. Unapoacha ndio utaenda mbinguni. Usipoacha mbinguni hutoingia, hata kama ni mchungaji, hata kama ni mwimbaji, hata kama ni nabii, hata kama ni mtume, hata kama ni mwinjilisti, hutoenda mbinguni. Yesu atakuacha kwenye unyakuo, hutoenda, hutoenda kamwe. Yesu atakuacha. Jamani, tuache, tubadilike, tuje kwa Mungu, Mungu wa kweli, tufate sheria zake za rohoni na za mwilini. Mungu hawezi kumchukua mtu, hawezi kumnyakua mtu ambaye ana mambo kama hayo. Hayo ni machukizo, hayo ni mapambo ya ukahaba. Akikuangalia umeweka nyoka kwenye shingo lako, umeweka nyoka kichwani, mikia, wigi, vyote vile ni majoka. Sasa joka anaenda mbinguni? Hebu tuache jamani. Na sisi wahubiri, wewe ambaye ni mhubiri unachunga watu kondoo wa Bwana, hebu elezeni ukweli. Acheni kukaa kimya, waelezeni ukweli, watu waende mbinguni. Watu wanajua kwamba kanisani wanaenda mbinguni, kumbe wanaenda motoni. Waelezeni ukweli ili waende mbinguni. Mungu ukifika wakati wa unyakuo awanyakue, kwa sababu ni muda wote. Hivi tunavyoongea, Israeli tayari wameshatoa sadaka wa ng'ombe wale wekundu ili kufukuza miungu katika ile eneo la kujenga hekalu la tatu la Sulemani. Sasa kama wameshatoa sadaka, unategemea nini hapo? Kuhani mkuu ameshaweka wakfu, kinara cha taa saba, vitu vyote ambavyo vinatakiwa ndani ya hekalu vimeshawekwa, vimeshatayarishwa. Unategemea nini hapo? Ni muda wowote linavunjwa ule msikiti ambao alikuwa amejenga pale, unavunjwa, ili jengo hekalu la tatu la Sulemani. Jamani, tujitakase, tuombe msamaha, tuombe toba, tuungame. Kama ulimkosea mwenzako, omba msamaha. Kama mwenzako amekosea, we samehe, kwa sababu ili babako wa mbinguni naye aweze kusamehe. Samehe, usione kinyongo na mwenzako, usimkasirikie mwenzako, msamehe. Adui yako mpende, muombee, ili na yeye apata neema ya kuja huko mbinguni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Jamani, tusiendelee kupoteza, tusiendelee kugombana kwa ajili ya dini. Dini tuziweke pembeni, dini hazikusaidii chochote. Kinachokusaidia kwenda mbinguni ni wokovu wa Yesu Kristo, ni kumkubali Yesu Kristo na kukubali kuacha dhambi zote na kukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni huyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huu sio wakati wa kung'ang'ania dini. Dini haitakupeleka popote pale. Kahaba kwenye kitabu cha Ufunuo imetamkwa, kahaba ni kanisa linaloingiza vitu vya machukizo. Mwanamke kahaba pale ni mwanamke kibiblia, ni kanisa. Tuache ya mafundisho ya kishetani yote, tuyaache yote, tumkumbatie Mungu na mafundisho yake ya Roho Mtakatifu kupitia jina la Yesu. Ni jina moja tu ndilo limewekwa la kumwomba Mungu, jina la Yesu Kristo. Ukiingia kwenye michanganyo, wewe umechanganyikiwa na hautaenda mbinguni kwa jina la Yesu. Yesu awabariki sana. Yesu awatie moyo na nguvu, tuweze kubadilika, tuweze kumjia yeye Mungu wa kweli, tuweze kumtumikia yeye Mungu wa kweli, tuweze kumtii yeye Mungu wa kweli kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, ili siku ya mwisho ambaye ni muda wote aweze kutunyakua. Muombe sana Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, usinisahau kwenye unyakuo. Mruhusu hata kama ni bakora kutandike ili ubadilike. Siku ikifika unyakuo akunyakue kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, ninaomba na kushukuru.